Lazima tukusanye pesa yetu ya ndani. Huko nje masharti yamekuwa yanaongezeka, yanaongezeka. Leo utachokozwa kwamba oh, Watanzania wasije huku, tumewataka sijui pasipoti zao hawakusema, tumewataka sijui nini hawakutupa. Wataka listi ya pasipoti za watu wangu weza nini? Na kipindi hiki si lazima ujiulize mara tatu. Sasa kama hukupeleka nasema sikupi pesa, usinipe, nitakusanya ndani kwangu. Kwa hiyo lazima tukusanye za ndani. Ndugu zangu wafanya biashara, lazima tulipe kodi. Hakuna nchi inayoendeshwa bila kodi, na kodi ndizo zinazoendesha nchi. Hao wanaoendelea huko na wakatusaidia ni pesa za walipa kodi wao. Wamejenga, wamenini, zimebaki, tunaomba wanatusaidia. Lakini tutaomba mpaka lini? Hatuna haja ya kuomba. Wakati mwingine tunafanya kufuru, ndugu zangu. Tanzania hii Mungu katupa madini, katupa bahari, katupa maziwa, katupa ardhi nzuri, katupa kila kitu. Lakini bado tumejikunja hivi, tunangojea mtu mweupe aje, achimbe, achukue apeleke kwao kiduchu atupe hapa, alafu tunaomba kule anakopeleka. Tunaomba wakati ile pesa ilitoka huku kwetu. Hatuna haja ya kufanya hivyo. Mwanamume mzuri ni yule anaendesha nyumba yake vizuri. Eti jamani, yule anayesimama vizuri kwenye nyumba yake.